Bana, hatimaye Kusah ameweka wazi penzi lake yeye na Aunty Ezekiel kufikia mwisho, yani tamati, na moja kati ya chanzo ambacho kinatajwa kulivunja penzi hili ni Jacqueline Wolper. Hizi story umezipata sana tu, na mwisho wa siku as I told you pia kupitia hapa hapa Hot Chamber atakapojibu mzee baba Kusah, nilikuahidi nitarudi hapa hapa Hot Chamber kwa kujuzeni kile ambacho kinaendelea. Tuliona kilichotokea kwa upande wa Moshi, ambapo huko nafikiri alikuwepo Aunty Ezekiel pamoja na Jacqueline Wolper, ambapo alihudhuria pia kwenye uzinduzi wa filamu ya Irene Uwoya, au vipi bwana? Ni Arusha hii eti. So tunakumbuka kile ambacho kilikuwa kinaendelea huko, na final walikutana Aunty Ezekiel pamoja na Jacqueline Wolper na wakaonesha pia kwamba hawapo sawa. Stories zimekuwa nyingi sana bana. Jana Ruby pia alifanya moja kati ya kama clip hivi akiimba wimbo wa Staki Marafiki, Staki Ndugu, bana mimi waliniumiza na wakanichiti, vitu kama hivyo. Huu wimbo tunaujua sana. Sasa hii ni verse ambayo alifanya Ruby na baadaye Jacqueline, nani huyu ni Jacqueline Wolper akawa ameishare kupitia Instagram account yake akisema eti Ruby ni mnafiki. Unakumbuka kama Kusah before hajawa na Aunty Ezekiel alikuwa na Ruby, baada ya kuachana na Ruby akawa na Aunty Ezekiel. Sasa hivi tunaambiwa kwamba Kusah bana, ni stories zilizopo ni kama bro amejiweka kwa bidada Tunda Cappuccino. Oi, noma sana, noma sana. Hizo ni za chini chini za kunyapia ambazo zinaendelea pia kuhappen kwenye mitandao yetu huku ya kijamii, au vipi bwana? Tumejua pia juzi hapa kuna moja kati ya story ambayo tulisikia kwamba Aunty Ezekiel pamoja na Kusah wameachana. Yaani ni watu ambao kila mtu ame move on ila wanaishi nyumba moja. Aunty Ezekiel tulijuzwa kwamba yupo mwamba ambaye ana date naye. Huyu jamaa tumejuzwa kwamba ni mtangazaji, anatokea kitu kama Wasafi hivi, kama nitakuwa sikosei nafikiri kama pale nitakapokuwa sawa basi nitarudi kuliweka sawa. But kwa taarifa zilizopo zile ambazo sio rasmi sana, tumejuzwa kwamba Aunty Ezekiel yuko na brother kaka kutokea Wasafi pale FM. Moja kati ya watangazaji ambaye yupo naye kimahusiano na wanatarajia pia kuliweka penzi lao bayana. Unafahamu pia kama Aunty Ezekiel kutokea Wasafi amewahi kutoka na moja kati ya mfanyakazi pia wa Diamond Platnumz anaitwa Mose Iyobo. So huyo hapa mwingine kama ni kweli kutokea Wasafi FM ni mtangazaji, huyo atakuwa ni mfanyakazi mwingine tena wa Diamond Platnumz kutoka na Aunty Shangazi Ezekiel, si ndio? Asa bana, vitu ni vingi sana. Jana mida fulani hivi kuna clip ya video ambayo alishare Kusah akiwa anaelekea airport hivi, alikuwa na bidada fulani pembeni wa kwenda, mrembo kweli. So kuna huyu moja kati ya mashabiki ambao alikuwa anahitaji wimbo ambao alikuwa ameuweka Kusah kwenye background video wakati anaelekea kupanda ndege, nafikiri kitu kama hicho. Alikuwa ameandika, alikuwa ameweka wimbo wa Diamond unaitwa Nitarejea. Anasema kama watoto wakinililia waambie pipi mimi nitawaletea. So huyu anaitwa Mfata Twasi alisema nilitegemea kuwa na comment ya Mama Nono lakini sijaona. Akacheka kweli akasema kwani kuna nini, mbona nyimbo mbona kama inamhusu Mama Nono hii. Kusah amekuja kumjibu huyu shabiki ambaye hana taarifa za penzi lake na Aunty Ezekiel kwamba limefikia tamati. Kusah anasema ewe Mfanta Twasi, we naye uko nyuma, si tumeachana da. Hii ni moja kati ya comment ambayo imetrend na kumake headline sana, watu wakisema lo, kumbe hizi taarifa ni za kweli. So hili ni jibu ambalo amelitoa Kusah kwamba mbona wao wameachana, halafu yeye anataka kuwa na Mama Kusah akicomment kwenye page yake, ili kitokee kitu gani? Jamani, mapenzi ya kibongobongo ni mafupi sana kama umeme wa ruku, believe me. Yani hizi ni kama unit tu bana, kama uongezi zenyewe huwa zinaondoka muda wowote, si ndio bandugwe? Unaweza kuniandikia kupitia press ya maoni hapo down, ukanambia tu binamu, mimi nitazama Hot Chamber kutokea viunga hivi hapa, itakuwa inapendeza ina kinoma noma kutokea 254 Kenya na kuwa gaje 256, lakini pia hapa Bongo Tanzania ninao ndugu zangu kibao kutokea Zanzibar na Bari, mnaitazama kinoma noma Hot Chamber na bia binamu, mimi naitazama Hot Chamber kutokea viunga hivi hapa. Unalipi la kumshauri Kusah pamoja na Aunty Ezekiel? Hii kasumba ya wasanii wengi chipukizi hawa Ambao wanaingia kwenye tasnia ya Bongo Flava kudate na Bongo Movie halafu baadaye wanapotea, imekuwa ikiendelea na kuisumbua sana tasnia yetu. Whozu, hatuhitaji kuona inatokea hii Mr Ding Dong, si ndio eh? Lakini pia tumeona hivi hivi vitu vimekuwa vinaendelea kwa dada zetu pia wa kike Bongo Movie girls kudate na boys wa kiume I think sio sana, lakini wanaume imekuwa hivyo bana. Si mnakumbuka Platnumz Diamond eh? Ah, yeah, say yeah. Eh bana, let me say now to be the hapa mimi naitwa Samba kwa maana ya SMBA. See you next time.